La Bwana linasema, ondoka hapa,
Ehe. Ondoka hapa, Geuka.
geuka. Alipofika langoni
Hata alipofika langoni, wapi hapo?
Pa mji, Kumbe mwanamke mjane,
Pa mji. Kumbe mwanamke mjane, kama ambavyo Mungu alivyosema kuna mwanamke mjane, na Eliya anafika katika lango pa mji, anakutana na mama mjane. Ehe.
Alikuwako akiokota kuni mkononi mwako,
Kipande cha mkate wapi?
Mkononi mwako.
Mkononi mwako.
12.
Ehe.
Naye akasema,
Huyu mama akasema,
kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, Mkate, ila konzi ya unga,
kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina nini? Mkate, ila kozi ya unga katika pipa, na mafuta kidogo katika chupa,
katika pipa, na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili,
nami ninaokota kuni mbili tu, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, Tule tukafe.
ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. 13.
Ehe.
Eliya akamwambia, usiogope.
Eliya akamwambia mama, mimi nawaambia asubuhi ya leo msiogope.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msiogope. Bwana anasema msiogope. Alafu nyinyi watu wa Mungu, nyinyi ogope. Ah. Hivi mko sawa lakini? Kandamiza ya tatu. Hawa wako vizuri, ndio maana subiri siwaangalii. Nyinyi hapa mna shida gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huu ukanda huu tunahitaji tumuulize Mungu. Tuelewane vizuri watu wa Mungu. Sije mkanibakisha hapa mranda. Na mimi imebaki nauli tu na ya Alfa niliyobakisha nao. Sije ukasema ni Roho Mungu ameniongoza nije kwako. Ukisema waje, watu wa Mungu mtaniacha vibaya. Ila ninachoelewa ni hiki: Mungu wetu wa mbinguni anaweza katenda. Isiwe kwangu, anaweza katenda kwa BULUGU. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa sasa? Anaweza katenda hata kwa nani? Kwa BULUGU. Kamwambia Roho wa Bwana ameniambia wezeshe. Na huyu mtu wa Mungu hana shida. Haleluya, watu wa Mungu. Kutoka 35:29, fungu letu la mwisho tuzitafute.
Kitabu cha Kutoka.
Naam.
Neno la Bwana linasema, wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana.
Ehe. Wana wa Israeli Wakaleta sadaka za kumpa Bwana. Sikiliza hapo neno. Wakaleta sadaka za kumpa nani?
Bwana.
Bwana. Na hii sadaka tunaenda kuitoa ni sadaka ya kumpa nani? Bwana, sio Shija na sio Magere na sio nani, ni sadaka ya kumpa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Kwa moyo wa kupenda.
Tena wanasema hivi, kwa moyo wa kupenda. Na mimi nataka nikwambie hivi, sadaka inayopata kibali kwa Mungu wetu wa mbinguni ni ile inayotolewa kwa moyo wa kufanyaje? Wa kupenda. Watu wakatoa sadaka zao kwa moyo wa kupenda. Ehe.
Wote, waume kwa wake,
wote, waume kwa wake, kama mlivyo nyinyi hapa, waume kwa nini? Kwa wake, wakaleta sadaka yao. Oh! Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Ambao mioyo yao
Ehe. Ambayo mioyo yao, hivi mnaelewa lakini watu wa Mungu, ambayo mioyo yao
iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi.
Kwa maana ya hiyo mioyo yao walipenda kuleta kwa ajili ya hiyo nini? Hiyo kazi. Kazi gani tulionayo hapa sasa hivi?
Alfa.
Alfa ndiyo kazi tulionayo. Kipindi hicho wanajenga hekalu. Sisi hapa ni jambo la Alfa. Wakaleta sadaka yao kwa ajili ya hiyo kazi iliyokuwa mbele yao.
Ambayo Bwana
aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa.
ambayo Aliamuru hiyo kazi ifanywe kwa mkono wa nani?
Wa Musa.
Na mimi Mungu ameniamuru nifanye hiyo kazi kwa mkono wa Shija, na nyinyi tukiungana wote kwa pamoja, kazi hii tutaimaliza. Haleluya.